Ebana, habari za muda huu, karibuni Kibwe Online TV. Karibuni sana enyi ndugu zetu wote mnaoendelea kutufuatilia, hakika tunawapenda sana, na pia tukushukuru wewe unaendelea kutufuatilia kuanzia hivi sasa. Tafadhali gusa na subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele yako ili usiweze kupitwa na habari mbalimbali zitakazojili kwa wakati mwingine kabisa. Ebana, kama kawaida tumekuja tena kukisanua, ambapo leo ikiwa ni siku njema sana, siku ya Alhamisi ya tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2020, basi tumekuja hapa na mahabari mbalimbali yakitokea pale Wasafi FM kwenye kipindi matata sana cha Sport Arena, ambapo leo hii tulishuhudia msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa ameachia ngoma mpya, lakini pia tulishuhudia akiwepo na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mo Dewji kwenye kipindi hicho wakifanya mahojiano makubwa sana, na pia walizungumza maneno mengi sana. Hivyo Diamond Platnumz ndipo akaamua kuachia wimbo rasmi unaokwenda kwa jina la Simba, na wimbo huo utakuwa ni maalum kwa ajili ya siku hiyo ya Simba Day. Basi naamini mashabiki wa Diamond Platnumz na pia wa Simba Sport Club ni burudani ya kutosha hiyo imetoka kwa Diamond Platnumz, ni zawadi pia kubwa sana. Hivyo kama Kibwe Online TV tunaamini kwamba tupo hapa kila hatua na tunahakikisha kwamba tunaletea zile habari moto moto ili kuhakikisha kwamba hampiti na habari. Basi kikubwa tuendelee kwa pamoja kwa dakika chache hizi, tuna mengi sana, na pia tukukumbushe kama bado hujafanikiwa kusubscribe, tafadhali gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele yako ili usiweze kupitwa na habari moto moto zitakazojili kwa wakati mwingine. Lakini pia tufahamu kwamba Simba Day inakuja na pia wasanii mbalimbali watakuwepo kwenye siku hiyo. Tukimshuhudia Diamond Platnumz ni msanii nambari moja, pia tukimshuhudia Tundamani, Meja Kunta, pia dada yetu Mwasiti, wote wasanii hao watakuwepo. Hivyo basi itakuwa ni burudani ya kutosha na tutashuhudia mtanange mzito sana, ambapo Simba Sport Club watakipiga vizuri dhidi ya timu ya Vital'O FC ya kule nchini Burundi. Naamini kwamba mtanange huo utakuwa ni muhimu sana kulingana na jinsi gani mashabiki watafurahi pia na kushuhudia matokeo mazuri. Hivyo tuwashukuru sana Kibwe Online TV, asanteni kwa muda mwingine, tukutane tena, bye.